Mbele zako Muumba wa vyote, Mungu wa.
Wapendwa ndugu wasikilizaji, ni wakati mwingine tena ambao tupo kwenye kipindi hiki katika TV yako pendwa ambayo inaitwa Ika TV. Lakini leo utakuwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta aliyekuja kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo. Kwa hiyo nadhani wale ambao mnafuatilia chaneli hii, mnafuatilia TV hii, mnazidi kubarikiwa, mnazidi kujifunza, mnazidi kutoka kwenye ukale na kuingia kwenye usasa. Lakini kabla ya hapo, nitamkaribisha mtumishi wa Mungu, yeye atasema anaitwa nani, lakini pia ataomba na kuingia kwenye kipindi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wewe utakuwa pamoja na sisi katika kipindi. Chukua Biblia yako, chukua kalamu yako, kaa pembeni, usipende mtu akusumbue, alafu tuende moja kwa moja kwenye kipindi ambacho Mungu amekusudia jioni ya leo uweze kujifunza.
Asante. Kabla sijaanza mahubiri, taanza na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe huu ambao umenipa ili uweze kusikilizwa na watu wengi ambao kwa wakati huu wamefungua kila sehemu TV yao ili waweze kusikilizana pamoja nami katika ujumbe huu ambao Bwana umeweza kunipa. Ninaomba Roho Mtakatifu kavuvie roho ya kila mmoja mmoja ambaye atasikia ujumbe huu ambao Bwana Yesu umependa kila mtu ausikie, ili jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe katika jina la Yesu, amina. Naitwa Mchungaji Verena Sylvester. Mimi ni mchungaji ambaye Mungu amenijalia kuhubiri neno la Mungu. Napenda kuleta ujumbe unaosema kwamba unabii unaotimia. Ninaposema kwamba unabii unaotimia, inamaanisha kwamba kuna unabii ambao unatimia nyakati hizi tulizonazo, lakini kwa sasa hivi unabii huu unatimia kwa nyakati za sasa. Lakini unabii huu ni unabii kama uliosahaulika. Maana yake kwamba unabii huu kama ungekuwa haujasahaulika, ungekuwa ni unabii ambao watu wengi wangekuwa wanaufuatilia, ambao uliweza kutabiriwa miaka mingi sana ya nyuma iliyopita, lakini kwa karne hii ya 21 unabii huu umeanza kutimia na kuonekana. Manabii wengi wa Agano la Kale walitabiri mambo ambayo wao wenyewe waliona kwamba ni nyakati ambazo zitakuwepo, lakini wao wenyewe nyakati hizo waliziona kama kivuli, lakini kwa wakati huu unabii huo unaanza kutimia. Tukiangalia katika neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10, neno la Mungu linasema, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12, neno la Mungu linasema, katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulihonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuweko baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu waliohudumu katika mambo hayo. Kwa hiyo manabii wengi walipokuwa wanatabiri habari zitakazokuwepo, wao walitafuta ni wakati upi, ni muda upi utakao kuwepo. Ikaonekana kwamba si kwa kipindi chao, Bali ni kwa wakati ujao ambao ni kipindi chetu sasa ambao kipo kwa sasa hivi. Kwa hiyo unabii huu ambao uliweza kutabiriwa na manabii wakubwa akina Isaya, akina Yeremia, akina Ezekiel, walitabiri mambo ambayo wakati huu yanaonekana na yanatimia, kwa sababu ninahubiri ujumbe unaosema kwamba unabii unaotimia, lakini ni unabii ambao umesahaulika, unabii ambao kwa wakati huu hauongelewi tena, unabii ambao kwa wakati huu haufuatiliwi tena, na una mambo ambayo ni matukio ya sasa ambayo yanatukia. Kama unabii huo usingesahauliwa, mambo mengine yanayotukia kwa sasa yanaonekana mageni na kushangaza ulimwengu, lakini mambo haya yasingekuwa ni mageni au kufanyika kama giza. Ulimwengu wa sasa ungekuwa katika nuru kama ungekuwa unafuatilia huo unabii ulioweza kutabiriwa kipindi kile na manabii wa zamani. Lakini katika Agano letu Jipya unabii huu umenukuliwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu amenukuu unabii ambao uliweza kutabiriwa na nabii Isaya. Tunapoangalia katika kitabu cha Luka, tukienda katika kitabu cha Luka sura ya 4, Luka mstari wa 16 nitasoma mpaka mstari wa 21. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo cha nabii Isaya. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Haya ni maneno yaliyotabiriwa na Isaya. Lakini Yesu kipindi kile alikuwa hajazaliwa, lakini ujumbe huu ulitabiriwa na Isaya. Wakati Yesu amezaliwa, Wayahudi wengi walikuwa wanajua kitabu hiki cha Isaya, walikuwa wanakielewa, lakini walikuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu au na unabii ule kwa kipindi kile. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa, Waisraeli wengi hawakumtambua kama mwana wa Mungu, hawakumtambua kama mfalme. Walitambua ni mtu wa kawaida, wakamuona ni mtu wa kawaida. Lakini Yesu alipokaa akawakumbusha ule unabii uliokuwa umetabiriwa na nabii Isaya kwamba mambo haya sasa yametimia masikioni mwenu. Unabii huu ulinizungumza mimi. Haya maneno yaliyotabiriwa na Isaya yalikuwa yananihusu mimi. Na Waisraeli wengi waliposikia maneno haya, wengi waliamini, lakini wengi hawakuamini. Kwa nini Yesu anawakumbusha unabii huu? Anawakumbusha unabii huu kwa sababu walikuwa wamesahau maneno yaliyotabiriwa na nabii Isaya. Kwa hiyo katika unabii huu ambao unatimia kwa sasa, yapo mambo mengi sana yanayotimia katika kipindi hiki tulicho nacho, ambayo yalitabiriwa tangu zamani na manabii wale wa kale. Walitabiri mambo ambayo kwa sasa yanatokea. Haya mambo yote yanayotokea katika kipindi hiki cha sasa ni mambo ambayo yalitabiriwa na manabii wale, ambayo inatakiwa ili tuweze kukabiliana na mambo na matatizo yote na magonjwa na shida mbalimbali zilizopo kwa sasa, tunarudi katika unabii ule ulioweza, walitabiri mambo mengi sana. Tukienda hasa zaidi katika kitabu cha Isaya, kuna mambo ambayo yanalikabili taifa au ulimwengu kwa sasa ambayo Isaya aliyatabiri katika kipindi kile. Right, kama tungekuwa tunarudi katika unabii huu na kuutazama unabii huu, watu wangeingia katika mchakato mkubwa sana wa kufunga na kuomba na kumwomba Mungu kwa sababu ya ya utabiri huu au maneno haya ambayo yalitabiriwa na nabii Isaya. Nitasoma katika Isaya sura ya 24, nitasoma katika mstari ule wa 3. Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Haya ni maneno yaliyotabiriwa na nabii Isaya kwamba dunia itafanywa utupu, kwamba dunia au ulimwengu huu unaomboleza, dunia inazimia. Ndicho kipindi tulicho nacho ambacho watu wengi wangejua unabii huu, au watumishi wengi wangesimama wakafundisha unabii huu ambao uko katika kitabu hiki cha nabii Isaya. Dunia inadhoofika na wakuu waliomo katika dunia hii wanadhoofika. Wakuu ni wale viongozi wa nchi, maraisi, wafalme, watu mbalimbali ambao ni watawala wa dunia. Kwa kipindi hiki tulicho nacho wamedhoofika sana. Lakini right kama unabii huu ungekuwa unahubiriwa, aidha unahubiriwa makanisani, aidha unahubiriwa katika mikutano na sehemu mbalimbali, watu wengi wangefuatilia unabii huu, wangekuwa na toba ya kweli katika kipindi hiki tulicho nacho. Tukiangalia katika kitabu hiki tena cha Isaya hapo hapo, neno la Mungu linasema tena, dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu waliosalia watakuwa wachache tu. Biblia au neno la Mungu linasema kwamba watu wamebadili sheria ya Mungu, watu wamesababisha rahana kwa sababu ya unajisi. Dunia imetiwa unajisi. Huu ni unabii unaotimia kwa sasa. Unabii huu unapotimia kwa sasa, lakini sijui kama kuna watu wengi wanakumbuka unabii kama huu, maana wapo watu wengi wanapokuwa wanatoa unabii, labda ndiyo maana tunaweza kusema kwamba kuna manabii wa uongo na manabii wa kweli. Manabii wa nyakati za sasa wanatabiri mambo yao, wanazungumza mambo yao, wanatabiri mambo ambayo hayajatikisa dunia, wanatabiri mambo ambayo hayajagusa wafalme, wanatabiri mambo ambayo hayajagusa marais, wanatabiri mambo ambayo hayajagusa ulimwengu. Lakini nabii Isaya alitabiri mambo ambayo kwa sasa hivi unapoyasoma yanagusa ulimwengu. Ni kwa sababu gani? Kwa sasa hivi hakika dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa. Ndiyo maana dunia imefikia viwango vya namna hii na kuikumba laana kubwa sana ambayo tunaiona kwa wakati huu. Lakini unabii huu inasema kwamba ni unabii unaotimia ambao ulisahaulika. Kama tungerudi katika unabii huu na kusoma vitabu kama Yesu anavyonukuu unabii wa Isaya, labda ulimwengu wa sasa tungepona, na manabii wengi wanaotabiri wangetabiri na kuweza kutimiza unabii ambao upo kwa wakati huu. Mambo kama haya yasingetokea na hofu ndani ya mioyo ya watu ingekuwa ni nyingi mno. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha unabii wa Isaya, ikiendelea kusoma katika maandiko machache, neno la Mungu linasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia imelewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utairemea, nayo itaanguka wala haitaamka tena. Haya ni maneno ya unabii ambayo yanatimia kwa sasa. Katika kipindi hiki tulicho nacho cha mlipuko wa magonjwa ya kila namna, hasa ugonjwa huu wa korona ambao sasa hivi umekuwa tishio kubwa kwa taifa, ni unabii ambao uko katika Biblia, ni unabii ambao umeweza kutabiriwa nyakati za Isaya, ambao unabii huu ungekuwa unafuatiliwa, ungekuwa unabii huu unazungumzwa, Huenda pangekuwepo na hofu ya Mungu kwa ajili ya kipindi hiki tulicho nacho. Kwa sasa hivi hakuna hofu ya Mungu kwa sababu watu hawajui ni unabii upi unaotimia. Lakini watu wengi wametabiriwa na wanapenda kutabiriwa. Wengi wametabiriwa mambo yao wenyewe yatakayokuwepo, na wengi wametabiriwa mambo mengine ambayo hayana msaada. Mpaka kipindi tulicho nacho watu wametabiriwa watajenga nyumba, na kwa sasa hivi kipindi tulicho nacho watu wanaogopa kuzikaa hizo nyumba walizozijenga. Watu walitabiriwa watakuwa na pesa. Kwa kipindi tulicho nacho watu wanaogopa hata pesa walizotabiriwa kuzishika kwa sasa hivi zimekuwa chungu. Lakini katika kipindi hiki cha manabii, huu unabii uliosahaulika ni unabii ambao kwa sasa hivi kipindi hiki ninahubiri katika mtandao huu ambao watu wote wananisikiliza. Nafikiri nasikilizwa na watu wengi sana kwamba turudi kwenye unabii ambao ulitabiriwa. Manabii wengi katika Israeli, katika kabila la Yuda walitabiri mambo na yakawepo wakati huo, na mambo mengine yanatokea sasa hivi. Yesu alitoa unabii ambao uko katika Mathayo sura ya 24. Nitasoma maandiko hayo kutoka Mathayo sura ya 24 mstari wa 32 mpaka 35. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kana yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo yakusanyikapo tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Lakini katika maneno haya, wakati Yesu anaanza kuongea maneno haya, alisema kwamba mambo haya yatatimizwa na yatakuwepo, ambayo kwa wakati huu yanatimia. Na wanafunzi wa Yesu walitaka kuona dalili na kujua dalili zipi zitakazotokea. Katika Mathayo hiyo sura ya 24 kuanzia mstari wa 3, Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu watu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, angalieni msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa, matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mambo haya Yesu aliyatabiri. Ni maneno ya unabii wa Bwana Yesu ambaye yalikuwa yanahusu siku za mwisho, ambayo ndiyo wakati huu yanatukia. Kila mahali tunasikia tetemeko la ardhi, tunasikia majanga yanayokumba nchi, tunasikia nzige zimekumba nchi mbalimbali, nchi za Ethiopia, Sudani Kusini, Uganda, Kenya wamepigwa na nzige. Tunasikia vita vya taifa na taifa, ufalme na ufalme, watu wanapigana, njaa ya kila mahali, na sasa hivi yameingia magonjwa ambayo yanaonekana yana tiba, labda kumlilia Mungu. Lakini ninachotaka kusema, ili haya mambo yote yaweze kuisha, ni kurudi katika unabii uliosahaulika. Wana wa Israeli walipokuwa wanasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, kuna mambo ambayo Musa aliyatabiri, walifikia wakati wakayasahau. Lakini kila walipokuwa wanaenda kuangamia, wanakumbuka ule unabii, wanarudi katika unabii Mungu aliyezungumza na Musa. Hata zile amri 10 Musa alizopewa na Mungu ulikuwa ni unabii wa kuwaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri kuelekea Kanaani. Mambo mbalimbali ambayo yalitabiriwa kipindi kile yalilifanya taifa la Israeli aidha kupigwa au kusimama imara. Waliishi jangwani miaka 40 ni kwa sababu walipoteza unabii au walisahau unabii waliokuwa wamepewa na Mungu. Na wakati ule walipokuwa wanakumbuka ule nabii na kurudi katika mtazamo wa kinabii, wanasafiri wanaenda vizuri mpaka wachache wakaingia katika nchi walioahidiwa na Bwana, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi ya Kanaani. Ukiangalia taifa la Israeli ilikuwa kuanguka na kushuka, lakini taifa alikujiongoza. Kila mfalme wa Israeli aliyekuwa anaingia kuanzia mfalme Sauli, wote walikuwa wanatembea na manabii waliokuwa wanatabiri mambo ya nyakati yaliyopo na mambo ya nyakati zitakazokuja. Kwa hiyo wafalme wote waliokuwa wanakosea ule unabii walikuwa wanamalizia vibaya. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji mnaonisikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kuzungumza nanyi katika kipindi hiki kwamba wakati huu tulio nao si wakati wa kila mtu kuongea anavyotaka, si kila mtu kufikiri anavyotaka. Ni wakati wa kurudi kwenye neno la Mungu katika unabii uliosuli kwa kufunga na kuomba. Katika kitabu cha Isaya kuna unabii Isaya aliuongea, anawaambia wana wa Israeli kwamba watu wanafunga, wanafunga lakini hawamuoni Mungu. Ni kwa sababu Mungu alisema hawa watu wameanza kufanya mambo kinyume na jinsi nilivyowaagiza. Hawafungi kwa sababu ya kutafuta uso wangu, wanafunga kwa sababu ya kutafuta mambo yao. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji mnaonisikiliza katika kipindi hiki, ninawaomba kwa wakati huu ninapoenda kumaliza somo hili, maana ni somo endelevu, nina imani kwamba utakuwa unafuatiliana pamoja na mimi katika ujumbe huu ili tuweze kuingia tena katika unabii unaotumia ambao ulitabiriwa zamani kipindi cha manabii wa siku zile, ili kusudi twende pamoja tuweze kurudi katika unabii huu, tuweze kuungama na kutubu mbele za Bwana. Na tunapoungama na kutubu mbele za Bwana, tutubu kwa kumaanisha hata mambo tunayoyasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 14 na kuendelea kuteremka chini. Lile neno linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Ni unabii ambao aliweza kuambiwa Suleiman, wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na masikio yangu yatasikiliza watu wanaoomba mahali pale, maana macho yangu yatafumbuka, yatawatazama wale watu, na mimi nitasikiliza maombi yao watu wanaomba mahali pale. Lakini kama watu hawatarudi katika unabii, watu wakaacha njia zao mbaya, nabii zinazotolewa ambazo ni za kupoteza watu. Manabii wengi wamepoteza watu. Manabii wengi wamefanya vitu ambavyo havipo. Manabii wengi wametabiria watu vitu ambavyo haviwatoi sehemu na kuwapeleka sehemu. Wametabiri mambo yao, wamezungumza mambo yao. Lakini kipindi tulicho nacho hiki ni cha kukumbuka au kurudi katika unabii uliokuwa umesahaulika. Unabii unaotimia kwa sasa ni unabii ulioweza kutabiriwa nyakati nyingi. Nyakati za zamani zimepita, wakina Yeremia, wakina Ezekieli, hata manabii wengine tunaowaita manabii wadogo, wakina Yona, wakina Mika, wakina Sefania, walitabiri hata kuzaliwa kwa Yesu, walitabiri mpaka kufa, mpaka kufufuka, na unabii huo ukatimia. Kwa hiyo unabii wa siku za mwisho utatimia. Kwa hiyo wapendwa, katika jina la Bwana Yesu, ujumbe wangu wa leo unahusu unabii unaotimia, na unabii huu unatimia. Sasa tufanyeje katika ulimwengu wa sasa? Nani ataweza kuuambia ulimwengu? Nani ataweza kuzungumza na dunia katika unabii huu unaotimia? Nani ataweza kutoa unabii ambao unatimia? Kama watu wengi wametoa unabii ambao uko kinyume, watu wanasema amani wakati ni vita, watu wanasema ni vita wakati ni amani. Tunahitaji kurudi kwenye unabii unaotimia ambao kwa wakati huu unatimia kulingana na jinsi ulivyotabiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, katika jina la Bwana Yesu, naenda kumalizia na mstari mmoja katika kitabu hiki ambao unatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro.
Hiki kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro kina maneno mazuri. Waraka wa pili wa Petro, samahani, sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21. Neno la Mungu linasema unabii hautokani na kutungwa na akili za kawaida za mwanadamu, bali ni kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, ukilenga kuwajenga, kuwafariji na kulitia moyo kanisa, na kuonya na kuonyesha kwa uwazi hali iliyopo au itakayokuwepo baadaye. Ndiyo maana neno hili katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 21, neno la Mungu linasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna nabii yoyote atakaye leta mawazo yake katika unabii. Ndiyo maana unasema kwamba kuna manabii wa uongo ambao wanaingiza mawazo yao, wanaingiza akili yao, wanaingiza vitu wanavyovipenda wao ili kwa ajili ya maslahi yao. Lakini unabii unaotimia ni ule unabii uliolenga kuliponya kanisa. Kanisa la siku za mwisho liko kwenye hatari kubwa sana, linahitaji kufuatilia unabii huu unaotimia, unabii ambao umesahaulika hata makanisani. Lakini kwa wakati huu unabii uliopo hauna mahusiano na kulionya kanisa. Watu wanafanya wanavyotaka makanisani, lakini hakuna nabii yoyote anayelionya kanisa. Watu wengi wanawatabiria watu utajiri, mafanikio, mambo kama hayo. Hayo mambo ni mazuri kuyasema, lakini watu wanaishi maisha ya dhambi, wanamkosea Mungu, wanahitaji unabii wa kulionya kanisa, kwa sababu kanisa kwa nyakati hizi imetabiriwa kwamba kanisa litakuwa katika dhiki kuu, kanisa litakuwa katika hali ngumu. Ndiyo maana Yesu amezungumza katika Mathayo sura ya 24 kwamba mtaudhiwa, mtakataliwa kwa jina langu. Ni unabii ambao umesahaulika, ambao Yesu aliusema. Kwa hiyo nabii anatakiwa kulionya kanisa. Nabii anatakiwa kulitia moyo kanisa. Nabii anatakiwa kuonyesha kwa uwazi hali iliyopo kwa sasa na hali itakayokuwepo baadaye. Unabii utakaogusa mioyo ya wafalme, unabii utakaogusa mioyo ya marais, unabii utakaogusa mioyo ya viongozi, kama Yona alivyotoa unabii ukagusa mfalme wa Ninawi. Ujumbe huu unaendelea, lakini kwa sasa tutaishia mahali hapa. Ningeomba kila yeyote aliyesikia ujumbe huu afungue vitabu vya manabii wakubwa na wadogo katika Biblia, asome jumbe zilizomo katika unabii huu. Watumishi, tusome vitabu vya manabii, tuanze kuangalia nyakati zilizopo. Ndiyo itatusababishia kushinda, ndiyo itakayotusababishia kumrudia Mungu na kujua Mungu anasemaje katika kipindi hiki. Mungu aliwatumia manabii kutabiri vipi katika kipindi cha siku hizi. Ndo tutakuwa na toba ya kweli, toba ya kumnyenyekea Mungu. Na Mungu awabariki sana. Katika ujumbe huu nina imani kuna kitu umejengwa. Na katika ujumbe huu nina imani kwamba utakuwa na kitu cha kufanya. Lakini katika hali ya namna hii, nataka tuombe pamoja mimi na wewe, ili Bwana Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, atuwezeshe katika kutafakari ujumbe huu, katika unabii huu ambao unatimia kwa sasa hivi. Ndipo tutapata nguvu katika nchi yetu ya Tanzania, ndio tutapata nguvu ya kuombea ulimwengu mzima. Na nina imani kama watu wote watanyenyekea na kuacha dhambi na kumrudia Bwana, Mungu anaenda kutenda maajabu katika kipindi hiki. Mungu anaenda kufanya maajabu. Naomba niombe pamoja na wewe mahali ulipo, wewe uliyesikia maneno haya, uliyesikia ujumbe huu, tuombe kwa pamoja. Nina imani kwamba Mungu anaenda kufanya mambo makubwa na ya ajabu katika nyakati hizi tulizonazo, kwa kuondoa magonjwa, hasa ugonjwa wa korona, na kuondoa na magonjwa mengine na nzige ambazo zinavamia Mataifa na mataifa, njaa na matetemeko yote yanayokuja, Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, vita ni ya kwake, anaenda kufanya mambo makubwa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao kila sikio lililofunguka na kusikia ujumbe huu limeweza kusikia sauti hii, na ujumbe huu umeingia ndani ya moyo wa kila mmoja, na wote ambao wamesikia ujumbe huu uwe ni ujumbe wa kusaidia ili tuweze kurudi katika unabii unaotimia, tukayaone mambo ambayo kwa wakati huu yanatimia, lakini ni unabii ulikuwa umesahaulika. Ninaomba Bwana wa mabwana, mfalme wa mbinguni Yesu, ukaweze kutimiza unabii huu kila sehemu, kila nchi, kila mahali, kwa viongozi wa nchi, kwa watu wote, tutakaoweza kuingia katika unabii uliosahaulika, unabii unaotimia kwa sasa hivi, ili kila mtu aweze kupokea uponyaji na nchi yetu iweze kupokea uponyaji. Na waombea watu wote, naiombea nchi yetu ya Tanzania, naombea ulimwengu mzima, naombea viongozi wetu wa nchi wasimame katika neno lako, wasimame katika njia iliyo sahihi. Watu wote, watumishi, wachungaji, wainjilisti, mitume na wale manabii waliopo kwa sasa, Mungu ukafungua ufahamu wa kila mmoja ili uweze kuingia katika unabii huu na kuangalia nabii walioweza kutabiri nyakati zile na za sasa tulizo nazo, ili kila mtu aweze kupona kupitia unabii huu. Baba, ninarudisha sifa na utukufu, ninasema asante katika jina la Yesu, amina. Nina imani kwamba watu wote mlionisikiliza kwa wakati huu, wapo watu wengi wangejua au kutambua ninakotoka, lakini kabla sijasema hayo, hebu kwanza ninaomba nikuongoze sala ya toba mahali hapo ulipo, ambaye unataka leo umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kulingana na ujumbe huu ulivyojenga moyo wako na kukutoa sehemu kuingia katika sehemu nyingine. Unaweza ukainua mkono wako ukaweka kwenye kifua chako, fumba macho yako, nitaenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaziungama dhambi zangu na kutubu. Naomba Bwana Yesu unisamehe, ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakukiri Bwana Yesu kwa kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nimeamini moyoni mwangu kwamba ulikufa ukafufuka ili nipate uzima, na siku ya leo nimeokoka. Yesu, nipe Roho wako Mtakatifu. Naweza mahali ulipo kutafuta kanisa lolote la kiroho ambalo litaweza kukusaidia kiroho, likasimama pamoja na wewe kukutoa hatua, kukuelekeza hatua nyingine. Mimi naitwa Mchungaji Verena Sylvester. Mimi ni mchungaji ambaye nachunga kanisa la Agape Christian Fellowship kule Kiziba, Kashasha, kata ya Kitobo, wilaya ya Misenyi. Nchi yetu ni Tanzania. Na Mungu awabariki. Na wakaribisha watu wote katika Ika TV ambayo nitakuwa naonekana katika TV hii mara kwa mara, lakini nina imani utafuatilia mahubiri yangu kwa sababu bado yanaendelea, na Mungu hakubariki. Namba zangu za simu mawasiliano, atakayehitaji kuwasiliana nami kwa ajili ya maombi na maombezi, namba zangu za simu ni 075 075 70 300 82. Tarudia 075 70 300 82. Utawasiliana na mimi kwa namba hizo, na Mungu akubariki.